Vile vile nitoe maelekezo muhimu haya.
Also, let me give this special instruction.
Kuna watu huwa sijui waeleze vipi
There are people I don't know how to explain to them for them to understand.
ndio waelewe. Usinipe kazi ya kila siku kujibu maswali ambayo nimeongea hapa,
Don't give me the work to answer questions that I put for you.
hasa kwenye simu zetu za maombi.
Most especially in our phones of prayer.
Unakuta watu wanauliza, "Mtume, ninaona kwenye mtandao unakopesha hela."
You find people asking,
Mimi sikopeshi hela.
"Apostle, I see you on social media. Are you lending money?" I'm not lending money.
Wale unaona ameandika ameweka picha yangu, sio mimi, ni matapeli.
Those you see them, they're written and put my picture. It's not me. They're scammers.
Nia yao ni kukutapeli.
Their intention is to scam you.
Wanatumia picha yangu kwa sababu wanajua wewe unaniamini.
They are using my photo because they know you believe me.
Umenielewa?
Do you understand?
Kwa ukiona mtandao wote
So if you see any social media that says we are lending money, that answer you most especially on Facebook.
unaosema tunakopesha, unaojibishana na wewe hasa kwenye Facebook, wanakuambia tuma maombi matano, tuma message utajibiwa maombi yako.
They tell you send 5 prayers. Send this message, you'll be answered the prayer.
Zote hizo hatuhusiki.
We are not involved.
Ni watu wanaweka ndoana ya kukukamata.
They are the people who are putting a hook to capture you.
Mitandao yetu yote, matangazo, utaniona mimi naongea hapa na yale nayoyaongea hapa ndio watangazaji wetu watayaongea.
Our social media, all of them, the announcement, you'll see me here and what I speak here, that is what our presenter speaks.
Sawa sawa,
Okay.
tunaelewana?
Do we understand?
Kwa mtandao wote unaoendesha vitu tofauti na hivi, hata kama ameweka picha yangu, jua wanalenga kukuchezea.
So any social media that go different from this, even if they put my, know that they have intent to play you.
Usijaribu chochote unachoona kimekuchanganya.
Don't try anything you see
Subiri muda wa ibada kama huu,
Wait the time of service like this.
fuatilia matangazo nayoelekeza, hayo ndio ya uyafuate.
Follow the instruction that I instruct. Those is what you should follow.
Narudia tena, hatuna huduma ya kukopesha pesa.
I repeat, we don't have the service of lending money.
Yoyote unaona kwenye mitandao ni matapeli.
Whichever you see on social media are scammers.
Kuna watu wengine hawaelewagi, utakuta tena kama sio wananiuliza, nimeona kingine hapa, ni wewe unakopesha?
There are other people they don't understand. I've seen another here. Do you lend money?
Hatutegemei kuwa na huduma hiyo
We are not expecting to have that service in ministry.
kwenye huduma. Sawa sawa, mmenielewa?
Okay. Do you understand?
Kama kuna jambo litakuja kufanyika
If there's anything that will come to be done of any kind, I must speak it here.
la aina yoyote, lazima niongelee hapa. Ukiona mtu anakuambia nifuate inbox, ukitaka kujua ni mwizi, ukimfuata inbox ile namba anayokupatia, soma jina, utagundua ni jina lingine kabisa.
If somebody tells you follow me in inbox, if you want to know that it's a thief, if you follow the inbox, the number that they give you, read the name, is you will realize that it's a different name.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiona hapa sema Mwamposa nitakuombea, andika message na utume message, au tuma msaada kwenye kituo cha watoto yatima.
If you see, I'll pray for you, Mwamposa, or send help in the orphanage.
Hatutoagi hivyo vitu kwenye mitandao.
We don't do those things in social media.
Kama ni watoto yatima, ni wajane, tuna njia zetu za kuwasaidia kupitia madhabahu.
If they are widows, or we have our own ways to help them through the altar.
Sio lazima tutangaze kila kitu.
Not necessarily we announce everything.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo mitandao, redio, TV ni kwa ajili ya huduma tu, kuwasaidia watu.
Social media, radio, TV is for the ministry only to help people.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.